Welcome to the broadcast. Our sign language interpreter is Marisha Witi and I am Ashley Mazuri. Now, National Treasury Cabinet Secretary John Mbadi has reaffirmed the government's commitment to ensuring equitable distribution of development projects across the country. Speaking during a working tour of Bangali sub-county in Tana River, Mbadi said all Kenyans, regardless of location, deserve development since they all pay taxes. He dismissed debates on government shareholding, stressing that every Kenyan is a shareholder by virtue of citizenship and taxation. Mbadi assured that the Kenya Kwanza administration will traverse the country to listen to citizens and prioritize marginalized areas long neglected by previous governments.
Sisi zote ni Wakenya kihaki na tuko na nchi moja, hatuna nchi mingi, hatuna nchi 47, hizo ni macounties, lakini nchi ni moja, serikali ni moja huko juu, na hiyo serikali ni inasanya ushuru ya Wakenya. Lazima mpate shares kutoka kwa hiyo pesa. Wale wanaongea juu ya shares ati wao ndio kuna shares, na kila mtu Mkenya yeyote hata mdogo zaidi, na unasema watu wengine wako na shares na wengine hawana shares. Sisi zote lazima tuwaambie hao watu wako na fikira mbovu. Sisi zote wa Kenya, sisi tuko na shares katika hii nchi yetu.
Zamani tunaambiwa shares, kumbe shares ni kweli Kenya hii. Sisi hatuna shares. Wewe ulipozunguka Kenya mzima umesema Kenya wote lazima budget ikuwe balance. Wengine wanapiga kelele.
Allies of President William Ruto.